Familia ya marehemu Ali Abdul Mufuruki, waheshimiwa wote mlihudhuria katika hafla hii, kwa hakika jambo lililo mbele yetu ni jambo kubwa, ni jambo la mazingatio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwisha toa tangazo zamani, akawatangazia viumbe wote aliyowaumba, akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, iwe nafsi ya mwanadamu, iwe nafsi ya malaika, iwe nafsi ya majini, iwe nafsi ya ndege, iwe nafsi ya wanyama, iwe nafsi ya wadudu, kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kitaonja umauti. Na sisi kama wanadamu tunazingatia kwa maana ya kwamba kifo si mwisho wa maisha, almautu laysa nihayatul haya, kwamba kifo si mwisho wa maisha. Baada ya kifo kuna maisha mengine yanayoendelea, kwa maana ya kwamba umauti ni intiqalun min halin ila halin, ni lile tendo la kubadilisha maisha. Tunaachana na maisha haya ya dunia, tunaelekea katika maisha mapya ambayo yanaanzia pale hayatun barzakhia, katika kaburi, maisha yenye kizuizi maalum ambayo kwa jicho la kawaida huwezi kuona yanayoendelea ndani ya kaburi, lakini ndani ya kaburi kuna maisha, kwa maana ya kwamba nafsi haifi, nafsi inabadilisha maisha, inaondokana na maisha haya, inakwenda kuanza maisha mapya, maisha ambayo kila mmoja anatakiwa ajiandae nayo, na hakuna maandalizi mazuri kama uchamungu. Na tafsiri rahisi ya uchamungu ni kuishi kwa mujibu wa yale ambayo ayapendayo Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, na ukajiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu, kwamba ukiishi katika sura hiyo wewe tayari unakuwa ni mcha Mungu. Kila mtu anajua la halali ni hili, la haramu ni hili, jema ni hili, baya ni hili. Ajipange kuishi katika maisha hayo, na hayo ndiyo maisha pekee ambayo yatakayomsaidia mtu akiwa kaburini. Kifo ni hadhimul ladhat, kinakata ladha zote, kinakata ladha ya cheo chako, ladha ya familia yako, ladha ya mali yako, ladha ya familia yako, ladha ya kila kitu kinakatwa kutokana na kifo. Idhan kila mmoja aone kwamba anajipanga vipi juu ya maisha ya kifo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutaka tubaki na mazingatio na tubaki na fikra juu ya kifo. Alislamu dinu ibar wa tafkir, Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra, kwamba haitoshi kuwazika ndugu zetu kila kukicha, wapenzi wetu, marafiki wetu, ndugu na familia, ikawa sisi hatubaki na fikra, hatubaki na mazingatio juu ya safari hii ya kifo. Ni lazima tufikiri, na ndio maana tukatakiwa tuzuru makaburi, tutembelee makaburi, zuru alqubur, zuruni makaburi, kwa sababu tunapozuru makaburi yanatufanya tukumbuke safari ile ya wenzetu waliolala pale. Ukiona mtu hana sunna, hana desturi ya kutembelea makaburi na anayaogopa makaburi, amepata hasara kubwa, kwa sababu hatakuwa hana kumbukumbu ya maisha ya baadaye. Sayyiduna Ali, Imam Ali ni khalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliwatembelea makaburi watu waliolala katika makaburi, na baada ya kufika pale akaanza kusema nao katika imani na akida zetu kwamba wafu wanasikia, tena wanasikia kuliko sisi tunavyosikia. Alipofika katika yale makaburi akaanza kusema nayo na kuwaambia, ya ashab almaqabir, enyi watu mliolala katika makaburi haya, inna buyutakum sukinat, hakika zile nyumba zenu mlizoziacha kule duniani zimekwisha kaliwa na watu wengine. Wa amwalakum qusimat, na mali zenu mlizoziacha mkaacha hata kuzitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu na katika dini yake, tayari watu wamekwisha gawana. Wa azwajakum tazawwajna min ghairikum, na wake zenu wamekwisha olewa na watu wengine. Hadha khabaru ma indana, hii ndiyo habari tuliyo nayo sisi huku duniani. Fama khabaru ma indakum, je, nyinyi mna habari gani katika makaburi yenu hayo? Imamu Ali anasema na watu waliokuwa makaburini. Thumma altafata al-imam, kisha Imamu Ali akawageukia wenzake akasema, lau istata'u an yujibu laqalu inna khaira zadi taqwa, lau hawa wangeweza kujibu, wananisikia, lau wangeweza kujibu ambacho wangeweza kusema, wangesema kwamba inna khaira zadi taqwa, Masurufu yaliyo bora kabisa ya kuja nayo hapa ni ucha Mungu pekee. Almautu babun wa kullu nnasi dakhilu, umauti ni mlango na kila mmoja atapita katika mlango huo. Walmautu ka'sun wa kullu nnasi sharibu, na umauti ni glasi ambayo kila mmoja atainywa. Ndugu zanguni, leo tunamuaga ndugu yetu Ali Abdul ambaye tumesikia historia yake, historia ya mtu msomi ambaye ametumia vyema usomi wake kufaidisha watu. Jamii na taifa letu limefaidika kwa elimu yake. Mtume anasema mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha watu. Ali ametumia elimu yake kuwanufaisha watu, kunufaisha taifa lake. Huu ni mfano mzuri sana, na mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa na daraja kubwa mtu wa namna hii endapo atakuwa ameishi katika maisha hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema pia akizungumzia mfano wa mtu msomi anapoondoka, akasema la mautu qabila aisarun inda Allah min mauti alimin, kufa kabila zima, kabila la watu ambao hawakwenda shule, ni jambo rahisi zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufa msomi mmoja. Anapokufa msomi mmoja katika jamii, Mwenyezi Mungu kwake hilo ni jambo zito sana kuliko kufa kabila zima ambalo lipo tu linaishi lakini halina maarifa yoyote. Niwahusie na niwape bishara njema familia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wabashirie, wape bishara njema wenye kusubiri. Wenye kusubiri ni wale ambao wanapofikwa na jambo la kuwahuzunisha kama hili la msiba, wao wanasemaje? Wanasema tu kwamba inna lillah, kwamba hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi raji'un, na hakika kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Haya ndiyo maneno ambayo wanasema waumini wa dini ya Kiislamu, kwamba wanapofiwa husema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake tutarejea. Ni sawa na yale maneno ya kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hii ni lahja, ni lugha, lakini ni maneno ambayo yanayokaribiana sana. Inna lillah, hakika sisi tunatokana na Mwenyezi Mungu, kwa maana Bwana ametoa, ndiye aliyetuumba. Wa inna ilaihi raji'un, na kwa hakika kwake Mwenyezi Mungu tutarejea, kwa maana Bwana ametoa kitu chake. Kikubwa ni kuwa na subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani huu, tunatakiwa tuwe na subira. Mwenyezi Mungu amemchukua mja wake, alimleta Mafuruki katika ulimwengu huu, hakuna aliyemuomba aje, alimleta kwa mapenzi yake, na Mwenyezi Mungu aliwaazima mja wake huyu, na sasa amemchukua. Tuendelee kuwa na subira, Mwenyezi Mungu awape subira njema, na tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi lake liwe ni kiwanja katika viwanja vya peponi, na kamwe lisiwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.